Chini. Chini kalia sofa. Yes, wajeuri. Tunabishana siku hizi wanafunzi na walimu, tunawaambia mfanye vitu, hamtaki kufanya. Sasa leo hii adhabu mkitoka hapa mtaelewa kwa maana gani tukiwaambia mnabidi mtuelewe. Juu. Wewe mtu wa kiume unalia nini wewe? Kaza. Juu. Chini tena. Sitaki kusikia msamaha wenu. Mngetaka msamaha, mngekuwa mnanisikiliza darasani ninachokiongea. Wewe Kisweta.
Hem, ngoja Mwalimu Madevu, njoo hapa. Kisweta njoo. Unaambiwa chini juu, wewe unafanya kama tunacheza hapa, si ndio? Ah, shika masikio. Fanya haraka, shika masikio. Wewe.
Nyi wengine chini.
Wewe.
Zoezi liendelee kama kawaida. Sio anatoa adhabu nyewe mnasimama. Chini.
Hivi Mwalimu Madevu unamwona huyu? Namwambia shika sikio ananigeukia mimi. Sasa ole wako uachie hata shuzi, unaanza upya hivyo.
Sijakwambia uchumani, nimekwambia kaa kama unakaa kwenye sofa. Ah, chini.
We bonge, msimama. Mbona unanepeana nepeana hivyo wewe? Unavaa suruali size ngapi kwanza?
49.
Eh? Sasa wewe si tembo. Huku unafanya nini? Maana wewe unavyoonekana msituni ndo kuna kufaa. 49. Hii adhabu wewe inakufaa. Ah, rudi chini.
Tunavyoongea naomba adhabu iendelee. Sio tunaongea na nyie mnasimama. Tumeelewana? Chini. Juu. Chini tena. Chini tena. Shule naipenda shule. Juu. Shule naipenda shule. Chini. Juu. Shule naipenda shule. Imba. Shule naipenda shule. Chini. Shule naipenda shule. Juu imba. Shule naipenda shule. Chini. Ongezeni sauti mnapoimba. Shule naipenda shule. Chini. Sauti. Shule naipenda shule. Juu. Kwa nini mnaacha kuimba? Chini. Wewe chini. Juu. Nini mnanyamaza mnaacha kuimba? Chini. Kimya. Kwamba. Mbona tunaweka miguu?
Amesema inukeni. Wewe.
Hey, hiyo Luksa katoa nani? Luksa katoa nani? Wewe.
Nilisikia vibaya.
Mbona unapenda kujiamulia mambo? Chini.
Nilisikia vibaya. Chini.
Mbavu kabisa. Lukamba. Mbona temeka miguu nafanya gani? Una uloto kweli huko?
Ticha walai nimechoka.
Hauna tumiaga kali keupe. Ah, chini. Juu. Wewe vipi?
Kita sipewe adhabu, tutamwadhibu wenyewe.
Wewe nimesema mchuchumae wewe unalala.
Mwalimu.
Wewe.
Umeondoka? Niko wapi?
Nimesema mchuchumae wewe umelala. Nini shida?
Mwalimu, mimi huwaga naumwa.
Mbona sina taarifa zako?
Si ndo nakutaarifu sasa, mimi huwa naumwa. Hawakukwambia? Eti wanani mimi si huwa naumwa.
Umwi.
Wako wengi wanajua. Sema basi tu atakuwa kasahau. Rukamba.
We, usinishirikishe upumbavu wako, umesikia wewe?
Sasa nilikuwa
Mwalimu, samahani. Nilikuwa naomba nibadilishie adhabu.
nimechoka bwana.
Wewe. Wewe. Wewe, chukua mawe bana. Lete mawili. Wewe, sogea mbele bana. Piga magoti. Sogea hapa hapa hapa. Nyosha mkono huko. Nyosha na huko. Tulia. Chini. Mbona unaongea nyinyi mnanyanyuka? We. Kaa kimya. Tumeelewana? Wewe. Nimekwambia chuchumaa chini, sio upige viboko wewe. Au tuanze kupigana sasa hivi? Dume jambavu. Eh? Kila tizi upo, si ndio? Kakamavu sana wewe.
Nyosha mikono.
Niangalie ninavyoongea na wewe. Wewe mkakamavu eh? Hem, njoo mbele. Wewe si kila tizi unaenda, kila tizi unaotoa wewe unajifanya unaenda chini. Ulalamiki. Hey, sitaki kusikia sauti ya mtu yote. Mzee. Naomba nipe push up 50 hapa.
Sogea huko bwana.
Sogea hapa, piga push up hapa, uko wapi hapa? Bana chapu. Ambao hauko chapu wewe. Twende. Moja. Mbili hiyo. Tatu hiyo. Nne hiyo. Tano hiyo. Sita hiyo. Eh? Kaka hey, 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 hey. Mmesimama. Eh bwana, endelea push up wewe.
Mwalimu, samahani, badilishia adhabu. Rudi adhabu ile ile.
Bwana, endelea push up wewe.
Wewe si ulisema adhabu ile hutaki nikubadilishe adhabu?
Bingwa vipi?
Ah, kimekuta nini? Jikaze kijana, nyosha mikono hiyo bwana.
Wewe.
Hebu.
Ticha tayari 50.
Nyosha, ninaposema nyosha namaanisha nyosha, nyosha mikono hiyo. Mwili mkubwa, ubongo empty.
Kidume, si ndio?
We Steve we. Steven.
Mtoka bwana, peleka mafuta yako huko.
Wewe.
Niletee begi langu.
Wewe. Tumekuita una adhabu na bado unaongea mbele yetu.
Ticha, ngoja nige begi langu. Muda mrefu analo yeye.
Bondia. Mbavu. Kila zoezi unamaliza, si ndio? Mwalimu Bila, mpe adhabu, mimi kashashinda utukutu umemzidi. Chini! Chini tena. Juu. Leo mtatubu. Leo.
Bwana Ngadu. Mbabe. Kila adhabu wewe unaiweza. Nitafutieni kamba hapo nimfunge jiwe sehemu. Unaondoka?
Wewe. Jamani, hili ni kiburi ni jamaa hili. Unakimbia unaogopa kufungwa juu ya sehemu.
Mwalimu, nikimbie nikamfuate.
Chini. Chini tena. Wewe, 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 wewe. Chini.
Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba waendesha bodaboda.
Wewe Kisweta, nisahau kukwambia ndugu yangu, na mimi laini yangu kumbi nadaiwa. Tushakula hasara jana. Dai si.
Tu tushakula hasara mimi na nani? Wewe usilete wingi kwenye hela zangu, umesikia?
Sasa si bahati mbaya, kwani hela zako nimekula mimi?
Steve, nitakumamata, sitaki masiara. Eti wanani unamsikia huyu mpumbavu? Mimi nimeuliza ni nani ambaye ana line.
Sasa mpumbavu ni nani?
Nitakumamata makofi, sikiza. Mimi nikiwa naongea usi unaongea. Steve. Yaani unataka kunilisha shoti alafu sasa hivi unataka kuzungumza. Wewe unijui tu. Eti mimi nauliza nani ana line ambayo haidaiwi? Yeye anasema eti ya kwake haidaiwi. Leo hii ananiambia eti Hela yake, hela yangu mimi imeshaliwa.
Sasa kwa yaani ni yeye alitaka atume kwenye laini yake.
Wewe.
Sawa, laini yake ikawa inadaiwa. Akaniomba kwamba Steve, kama una nani simu yako haidaiwi nitume kwao. Nikamwambia tuma. Kuna kusahau wa nani?
Mwambie akupe hela yako bwana.
Umesikia nani Mary Michael? Yaani huyu ametuma hela kimakosa. Sasa hela yake nimekula mimi.
Wewe. Steve, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Basi tuwapigie hela yako wanakurudishia. Hela sinarudishwa. Mary, hivi wa mtandao si wanarudisha, wanaweza kanidai siku nyingine. Tulia basi. Hela yako inarudi, isirudi kwa nini? Una kama ni utafikiri nimeila mimi.
Mimi nakwambia siporudi utanijua vizuri.
Je, ningekuwa nimeihonga mimi? Ha. Subiri tuwapigie hapa warudishe hela yako. Na sita hela yako ikirudi, sitaki mimi hata unisalimie.
Wewe ngoja leo nishakulea sana lakini leo itajulikana tu.
Nemo. Kwanza ongea unaangalia huko. Hela yako ikirudi kisweta.
Karibu Vodacare na asante kwa kuwa mteja wetu. Tafadhali sikiliza kwa makini na ufanye chaguo sahihi. Press 1 to change language to English au subiri kuendelea kwa Kiswahili.
Karibu huduma kwa wateja, unaongea na Macrea Joshua, unaongea na nani tafadhali?
Ah, unaongea na Steven Moses.
Steven Moses kutokea hapa.
Tuko hapa shule hapa nani Yombo Vituka. Nilikuwa naomba nisaidie kitu kimoja. Hapa kuna hela bwana. Sawa, sikatai inadaiwa. Kuna hela imetumwa, yaani jamaa alikuwa anadaiwa. Akasema naomba kama kuna mtu ambaye hadaiwi. Nikasahau kama anadaiwa. Kwa hiyo hela imetumwa na
Namba hii Steven Moses, namba hii ndio uliofanyia muamala?
ndio hii, sikiliza kwanza sasa. Yaani nikasahau kama imetumwa huku kwangu na mimi kama nadaiwa. Kwa hapa nilichokuwa naomba unisaidie, nisaidie wewe, usiwaambie mabosi. Naomba uirudishe. Afu siku nyingine mtanivizia. Ikiwekwa tu hela ikateni. Siku yangu inaingiaga hela sana. Sema siziwekagi tu mara nyingi. Nitumie hiyo irudishe hivi. Kwani iko shilingi ngapi kwenye nani ilikuwa shilingi ngapi?
Ni kweli kunaonekana kuna kiwango cha pesa kilichoingia saa 3 asubuhi kiasi cha shilingi 8,300.
8,300.
Ndiyo, imekata shilingi 8,000, imebakiza na shilingi 300.
Baki 300. Sasa
Ndiyo Steven.
afu wewe. Mbona sauti nzuri hivyo? Yaani mwaminifu. Utafukuzwa kweli kazini kwenu. Sasa sikia, nirudishie basi hiyo siku nyingine mtanikata.
Hapana, haiwezekani Steven, kuna tatizo lingine tukusaidie?
Haiwezekani kwa nini sasa?
Kwa sababu inaonekana huku ulikuwa unadaiwa.
Yaani imetumwa kimakosa, nadaiwa lakini sio yangu. Ni mtu toka asubuhi hajala. Hajala, kwa hiyo ndo anataka akale hiyo hela na sio yangu, sio yangu. Si maoni imetokea sehemu nyingine.
Kuna tatizo lingine naweza kukusaidia Steven?
Tatizo lingine lipi? Tatizo lingine si ndo hili? Wanasema tatizo lingine. Mbona nataka kuleta ugumu mwanzo nilikuwa nakuona mtu wa maana kumbe na wewe mwenyewe ni wale wale. Hemu basi ngoja, ngoja nyesi wajanja.
Huduma kwa wateja.
Nyesi wajanja, ngoja. Na kutumia namba yake basi mtumie hii 300 iliyobaki.
Asante kwa kupiga simu huduma kwa wateja Steven. Karibu siku nyingine tukuhudumie.
Sawa. Oya. Nimepambana. Sitaki kunilaumu.
Yaani mimi sitaki kusikia umepambana, hujapambana, sikia. Mimi leo haki ya Mungu Mimi nakumaliza. Yaani mimi huwezi ukanifanyana nili. Yaani Steve, yaani haki ya Mungu leo.
Mary, twende kwa Mary Michael akupe.
Yaani mimi leo sasa Mary Michael anahusiana na nini?
Twende kwa Mary Michael akupe.
Yaani mimi na
Mary wananiua.
Jamani, kama unajijua hujachanga, naomba utoke kwenye mstari mwenyewe. Sitaki kuaibishana mtu hapa. Tokeni. Tuondoke. Huyu hajakaa kiuongo uongo.
Poleni huko mbele jamani, njaa. Toka hapa, hamna vya bure.
Ningeongea mimi, Lukamba, ningeongea mimi angesema wanawake hatupendani.
Toka.
Oh, sijui nini. Toka.
Nawe si uweke nini kwani?
Ungetoka tu, nitakusaidia.
Lukambo laleta roho ngumu hadi wewe. Tutakutana.
Mtakutana huko lakini sio kwenye ubwabwa.
Alafu pakome bibi yako.
Kuna mtu naomba atoke. Kuna mtu naomba atoke kabisa kabla hatujamzalilisha.
Steve, unaita masiala kwenye kazi?
Toka ndugu yangu. Cheusi Mangala naomba utoke.
Uelewi au?
Ha? Unasusa? Susa.
Una hela huli.
Unasusa.
Ya Mungu. Da. Haki ya Mungu. Sijawahi kuona watu wengine nyinyi ndio maana mnanyimwaga hadi vibali vya binduki. Kwa sababu wewe wali tu mnakuwa wakali hivyo. Je, ukipewa binduki wewe utatuua wewe. Mtakuwa hivyo hivyo maskini hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mtakachofaulu ni kunyima watu wali, watu eti bora wafe na njaa. Mnaona kila mtu ni mzima eti. Eti nafika pale mtu ananiambia eti wewe toka. Jamani, na mishipa imekukomaa kabisa Rukamba, unanifukuza.
Kwa hiyo Steve unataka kulia kisa chakula? Mwanaume mzima inakushinda buku ya kulipia chakula. Sasa hapo unalalamika nini? Hivi umeshindwa kulima vibarua wewe? Ukapata hiyo 1000 ukalipia chakula.
Wewe umeipata. Unaona huu kila mwili ni mwili wa kutumikishwa eti.
Sasa umesikia mimi nalalamika kisa chakula?
Munaenda wewe. Wewe hicho kisahani umeshikilia hapo, umeshikilia nini?
Sasa kwa ni sahani si nimeshika tu.
Ni hela hiyo umeshikilia. Unavyosema wenzio wapate hela.
Hivi unadhani mimi ningetaka chakula ningekosa?
Wewe nenda bwana, una nyota wewe.
Ningekosa.
Umekosa, ndio maana umekosa.
Wewe umekuja hapa nusu ulie kisa chakula.
Hebu sogea mbele.
Lukamba, hiki chakula bwana, unamnyimaje mtu? Eti ngosha. Steve, njoo chukua cha kwangu hiki hapa hiki. Hii muone nakuja kweli. Na matatizo haya.
Na nakuja, mtu asifanye mazoezi sasa nakuja.
Ulikuwa unaenda.
Kama cheka kwa kujishikilia.
Ulikuwa unaenda.
Utachafua hali ya hewa. Mwalimu. Teacher,
pamefungwa acha kuzuga.
Wewe panini nitakupiga. Unakoenda nitakutwanga wewe. Naona unijui. Unanitisha hasira wakati sijara. Haya. Hey.
Steven Moses. Ni tabia gani hiyo wenzio wanasalimia wanaleta matani darasani?
Niliruhusiwa.
Aliruhusiwa na nani?
Aliruhusiwa na mwalimu. Awe ananogesha hivyo.
Sipendi. Kaa chini huko.
Akiaungana Steven, hakuna mtu anayekupenda.
Nyie mmefanya nini hapa? Yaani mwalimu anaingia kwenye somo lake, nyie mnamfukuza tena bila nidhamu, mnamrushia mavitu, alafu mnafuata mkumbo nyie, si ndio? Wewe Steven Moses, hem simama. Simama Steven! Yaani fanya ujinga wako wote, fanya makosa yote unayofanyaga, lakini sio kumvunjia mwalimu heshima. Hiyo haikubaliki hata mara moja. Ni kitu ambacho hakiruhusiwi hata kisheria. Sasa acha nikwambie kitu kimoja. Hichi ulichokifanya siku ya leo, tutakupa funzo ambalo litawafanya na wengine wote wenye tabia kama za kwako kwenye hii shule wasiwahi kufanya kitu kama hicho tena. Nyanyua begi lako, usiache chochote kilichokuwa cha kwako. Nikukute ofisini. Na sio ofisini tu, tunakupatia suspension. Toka nikukute ofisini. Na utapewa adhabu kali ambayo hujawahi kufikiria. Hiyo itakuwa funzo kwa wengine wote. Wewe begi una wewe?
Hapana, lakini mwalimu tulikuwa wengi. Wanani njoo. Wanani alikuwepo? Wanani? Hebu njoo.
Nimekuambia wewe nenda ofisini. Yaani umepewa adhabu bado unabishana. Hivi ile darasa tuna wanafunzi wa aina gani? Mbona mnakuwa watukutu hivi? Yaani umepewa adhabu bado unabishana kwenye adhabu. Mwalimu Madevu. Wewe Mwalimu Madevu. Ah, mwalimu. Hivi kweli wakukimbia wanafunzi?
Mbona mimi naogopa? Nilikuwa nje naangalia tu.
Naomba mimi nikadili na huyo mtukutu wa darasa. Endelea na kipindi chako.
Nyie. Sisi walimu tunaofundisha hapa tunachukulia na kawaida, si ndio? Au tunafanya mzaha? Mimi kusimama mbele yenu nahitaji kuwapa elimu nyie. Sasa mnapokuwa wakaidi, tunapoelekeza mnajiamulia mambo. Kwa mfano, mtu kama Steve mnapomwangalia anaweza kupimana mabavu na mimi? Anaweza kupimana mabavu na mimi? Hapana. Sasa wakati anafanya ujinga wake hapa, nyie mna support, si ndio? Niwaambie tu kitu kimoja. Mimi ninavyowafundisha, muelewe msielewe, mshahara wangu uko pale pale. Nachofanya mimi ni kujitoa tuweze kuelimishana. Tunaelewana? Ndio. Mtu aje kufuta ubao. Na leo
jamani, nyonya damu, nyonya damu. Nimeona gari linawakawaka taa afu lina msalaba.
Wewe bado upo?
Nyonya damu, nyonya damu.
Wanapenda pesa, mapenzi yanatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha boda boda, masela wa